Kambi jema. Sifa na utukufu kwa Mungu wetu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Bwana kutufikisha kambi la mwaka huu 2021, kambi mtaa wa Amani. Nichukue fursa hii kumshukuru Mungu. Na sura ya 7 mstari wa 37 nitasoma hadi mstari wa 39. Yohana sura ile ya 7 na mstari ule wa 37 hadi 39. Maandiko yanasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya siku kuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja na kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Tuombe. Baba mpendwa, tuna dakika chache za kuweza kusikia neno lako, ikiwa ni kwa mengi au machache, tunaomba wewe uliye mwalimu wa kweli, kupitia Roho wako Mtakatifu asikizishe katika masikio yetu ya kiroho lile neno la uzima. Tuomba katika jina la Yesu, amina. Katika mtaa wa kambi la Kitunda tulikuwa tunazungumza habari ya kitabu cha Yoshua tangu mwanzo wa kambi, masaa kama haya jioni siku ya Sabato tulipokuwa tunafungua, mpaka asubuhi leo nilipokuwa nimetoa hotuba yangu ya mwisho. Tuliishia kitabu cha Yoshua sura ya 24. Lakini sio ujumbe wangu katika kambi hili la mtaa wa Amani. Katika kambi hili la mtaa wa Amani tutazungumza habari ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Tutazungumza habari kwa nini Roho Mtakatifu ni hitaji letu. Sitaongea habari ya ishu kwamba Roho Mtakatifu je, ni miongoni mwa nafsi tatu za uungu, wala sitazungumzia hilo. Ujumbe wangu na mzigo ambao Bwana amenipatia kwa ajili ya kambi hili ni juu ya uwezo wa Roho Mtakatifu kwa mtu ambaye anahitaji kwenda mbinguni. Maandiko yanasema ilikuwa ni siku kuu, siku kubwa katika siku kuu. Leo ningesema katika siku ya makambi, mkutano wetu mkubwa wa Waadventista wa Sabato, kama unavyonena katika Mambo ya Walawi sura ya 16, kama inavyonenwa katika kitabu kile cha Kutoka mstari wa 20, sura 23. Hebu angalia katika mafungu hayo, uangalie habari ya makambi ya kwamba tutafanya mkutano sikukuu kubwa ya kukutanika pamoja siku 7, na leo tuko hapa. Huu ndiye mkutano wetu wa pekee ambao huwa tunausubiri kila mwaka, siku kuu ya vibanda. Yesu alikutana na kutano kubwa, akasimama akasema maneno haya. Anasema, akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na alikuwa anazungumza habari ya Roho Mtakatifu.
Anayeondoa hofu ndani yetu. Alikuwa anazungumza habari ya Roho Mtakatifu anayeondoa upofu wa kiroho. Alikuwa anazungumza Roho Mtakatifu anayesukuma giza litoke nje ndani yetu. Alikuwa anazungumza Roho Mtakatifu anayetupatia nguvu ya kusonga mbele. Tutazungumza habari ya Roho Mtakatifu. Fungua katika kitabu cha Isaya sura ile ya 12. Na nitaomba katika mkutano huu usiwe mbali na maandiko matakatifu. Uwe na Biblia yako. Ikiwa unatumia katika gadget yoyote ile, kwenye simu au mahali popote, lakini tufuatane pamoja katika maandiko matakatifu. Sura ya 12 na mstari wa 2. Nitasoma maandiko yanasema, Isaya 12 mstari wa 2. Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, nitatumaini wala sitaogopa. Maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Mstari wa 3. Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu, na katika siku hiyo mtasema, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, yatangazeni matendo yake kati ya mataifa, litajeni jina lake kuwa limetukuka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tumekuja hapa kuteka maji. Tumekuja hapa, tunahitaji tuondoe haja ya mahitaji yetu ya kimwili kwa ajili ya maisha haya. Tumekuja mahali hapa tuondoe mahitaji yetu ya kiroho kwa ajili ya uzima milele, kwa ajili ya wokovu. Bwana anatualika, njoeni mteke maji. Bwana anatualika, tazameni, njoeni mteke maji. Huu ni mwaliko wa Bwana. Nenda katika sura ya 44 kitabu hicho hicho cha Isaya 44. Isaya 44, fungua Biblia yako na angalia katika ule mstari wa 3 na wa 4. Maandiko yanasema, kwa maana nitamimina mji huu, nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako na baraka yangu juu yao utakaowazaa. Mstari wa 4, nao watatokea katika manyasi kama mierebi karibu na mifereji ya maji. Bwana anatualika, Bwana anatualika ya kwamba tukija kwa unyenyekevu, tukija mbele zake kwa mioyo iliyopondeka, tukija mbele zake kwa nia ya kufungua mioyo yetu, anasema atamimina maji juu yetu. Oh, anasema mahali pakavu atamimina maji. Tunahitaji haya maji wapendwa. Tunaishi katika ulimwengu sawasawa na jangwa, mahali pakavu. Nyumba zetu zimekaukiwa na mambo ya kiroho. Nyumba zetu zimefilisika, amani imetoweka, upendo wa kweli umetoweka, furaha imetoweka. Tunahitaji maji katika nyumba zetu. Tukiangalia watoto wetu wameacha imani, tunahangaika na malezi, wamepotoka, wameenda duniani. Watoto wetu wako katika hali ya kuzimia, maana uhai haumo ndani yao. Tunahitaji maji katika familia zetu, tunahitaji kufufuliwa, tunahitaji uhai, tunahitaji tupate nguvu. Oh, miili yetu imeugua, miili yetu uhai umetoweka, magonjwa yametusakama, kila mahali ukipita hatuoni uhai ndani yetu. Tunahitaji uhai ambao unarejeshwa na Baba yetu ambaye ni mchungaji mwema, maana anajua hitaji lako, anajua hitaji langu, anaona wazi kabisa dhambi imemla mtu fulani hapa, imekausha hali yake ya kiroho. Tuko tunaonekana na kukaa mbele zake, Lakini mioyoni mwetu ni sawasawa na makaburi ambayo ndani yake kumejaa mifupa. Ni kwa nje tu tunaonekana kana kwamba ni wasafiri wa mbinguni, kumbe wengi wetu walishakata tamaa, walishasimama, wengi wetu walishageuka nyuma, wengi wetu walishaingia korongoni kwenye mashimo. Tunahitaji mfalme wa amani ndani ya kambi hili. Bwana aingie katika mioyo yetu, tuisikie sauti yake. Roho Mtakatifu ajenge makao tena upya ndani yetu, ili ile nia ya kwanza, ili ile upendo wa kwanza uliopotea turejee hapo, tuanze upya tena safari ya kwenda mbinguni. Tunahitaji matumaini kwa watu waliokata tamaa. Tunahitaji tena tuanze upya safari ya kwenda mbinguni. Tunahitaji tena kwa miguu tusimame imara, tuseme la kwa dhambi, tuseme la kwa uzinzi, tuseme la kwa ulevi, tuseme la kwa kuvunja Sabato. Tunahitaji tusimame imara popote tutakapokuwa, kwenye biashara zetu, kwenye maofisi yetu, pale tunapoishi na majirani zetu. Tunahitaji kuonyesha sisi tumeingia upya na mbingu, sisi tu wasafiri wa mbinguni, sisi wenyeji wetu si wa hapa duniani, tumefanya upya na Baba wa mbinguni. Tunahitaji kusonga mbele licha ya changamoto ambazo zinatuandama, ikiwa ni magonjwa, ikiwa ni mambo ya uchumi. Tunahitaji kuanza upya safari yetu. Tunahitaji tuwe majasiri wa kiroho. Tunahitaji kuonyesha sisi wenyeji wetu si hapa duniani, hata ulimwengu ifikie mahali utukatae, maana wenyeji wetu ni mbinguni. Tunahitaji uhai wa namna hiyo. Tunahitaji uhai wa namna hiyo. Sikiliza, katika Ufunuo, kwani kupeleke Isaya 58 mstari ule wa 11, maandiko yanasema nini? Anasema, naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yake mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji, na kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui. Bwana asifiwe sana. Tunahitaji tutakapokuwa tunafunga makambi haya, tuondoke watu ambao wamebadilishwa. Ule ukavu ambao tulionao wa kiroho uwe umetoweka. Tuondoke hapa, maji yasikome ndani yetu, nguvu ya Roho Mtakatifu isikome ndani yetu. Tunahitaji kubadilishwa, wapendwa, tunahitaji kubadilishwa. Ufunuo sura ile 22. Fungua maandiko yako, Ufunuo sura 22. Tunapata mwaliko wa Bwana hapa. Ufunuo sura 22 na mstari ule wa 17. Bwana anasema nini hapa? Mstari ule wa 17 maandiko yanasema, na Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye ayatwae maji namna gani? Bure. Neno la Bwana linatolewa bure. Bwana anatuita na bibi harusi anaita, kanisa lake linaita, Mwokozi aliyetufia ambaye ametuposa anaita, anasema njoo, njoo. Na wewe useme kwa watu wengine njoo. Mwambie jirani yako, mwambie mume wako, mwambie watoto wako, mwambie mwenzi wako, mwambie jirani, ndugu na jamaa, na hata walioko ndani ya nyumba yako, kwa ajili ya mkutano huu wa kambi, waambie njoo. Unajua harusi yenyewe inaita tu, inaita. Kuna waliopewa kadi na kuna ambao hawajapewa kadi. Watu wakishasikia nini hiyo harusi, kuna harusi kule, yaani zile bashasha tu za harusi, Sitaki kuigiza sana hapa. Unajua hata kule kwenyeji duniani kunapokuwepo na harusi, ile tu tabia ya harusi ilivyo, nyimbo zake, watu mavazi yao walivyovaa, yani inakuita tu hata kama una kazi unaacha. Nilikuwa hapo kule Upareni kule milimani, kukiwa na harusi unaona tu atonga we atonga kiweliweli chakwe kaka, watu wanainama, si harusi, sivyo jamani? Harusi ya ukienda kule Usukumani wao wanaimba ile kisunda sunda, wanafanya harusi. Ukienda kule Ujaluoni, ukienda kule Mara, kuna namna zao za kusherehekea harusi, na mtu ukipita ukiona tu ile hali inakuita kwenda pale, unataka uone hii harusi ni ya nani, bwana wake ni yupi, bibi harusi ni yupi, mavazi wamevaaje, wanatamani waone kuna nini hapa kinaendelea, ni nani anafunga ndoa, bwana harusi ni yupi, bibi harusi ni yupi, ndani ya kambi hili. Hii ni harusi wa Bwana wetu wa mbinguni, na Bwana anaita, anasema njoo, njoo, hii karamu ni kwa ajili yako. Na wewe waite ndugu zako na marafiki zako, waambieni njoo, kuna nini hapa? Sio habari ya ubwabwa tu, sio habari ya kuchinja ng'ombe tu, sio habari ya wali na makande hapa. Kitu kikubwa kinachotuleta pamoja na hayo yote, sio vibaya kufanya, kuna maji ya uzima milele ambayo tumeyakosa kwingineko kokote. Tumekosa duniani, tuna kiu, tunatamani Yesu atunyweshe, atushibishe, tutoke hapa tuwe tofauti kabisa. Tumekuwa ni mifupa iliyokauka, tunahitaji Bwana atuzae upya, tunahitaji tupate nyama katika miili yetu, mishipa katika miili yetu, tuwe na uhai na uzima milele. Roho Mtakatifu, kiongozi amini, tushike mkono tulio wasafiri, tupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani. Siku zetu za kazi zikiwa zimekwisha, wala hatuna tamaa ila mbingu na sala. Tupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani. Nimwombe Pastor Shem aje tukabidhi mbele za Bwana katika mianzo ya kambi letu hili. Na ninaomba, wakati naomba, zungumza na Mungu wako ya kwamba Baba, ninataka maji ya uzima. Nimechoka kuwa mdao wa ulimwengu huu. Ninataka niweze kufanya upya tena maagano yangu katika safari hii ya kwenda Kanaani ya mbinguni. Na kwamba funga vikwazo vyote vya kunizuia nisihudhurie makambi ya mwaka huu. Ninahitaji nihudhurie siku zote na niwe mwaminifu kuwa mahali hapa katika vipindi vyote. Tuombee wahudumu na jiombee mwenyewe. Mchungaji, karibu.